Now, fellow Kenyans, I really don't know why this man by the name Hassan Omar is so much obsessed with Uhuru Kenyatta and Raila Amolo Odinga. I don't know what is going on. Huyu jamaa sijui nini mbaya na yeye. Kama haongei kuhusu Raila Uhuru Kenyatta, anaongea kuhusu Raila Odinga. Kama haongei kuhusu Raila Odinga, anaongea kuhusu Uhuru Kenyatta. What is it that these guys did, these men did to this guy, that right now he feels like, is when he can talk about Raila Odinga and William and Uhuru Kenyatta? Can you listen to him?
We know Raila was treasonable to the Constitution of Kenya. Alishirikiana na watu, yeye alijidai ati yeye ndio alileta mageuzi Kenya peke yake, kama ambaye hakukuwa na mwingine. Akajidai katiba ni yeye. But at the hour of need, when the Constitution of Kenya needed to be defended for whatever it is, it is William Ruto and the Hustler Nation that defended the Constitution of Kenya. And we will never forget, tukitoka hapa, nenda muambie watu, the same Raila Odinga who purported that he was the maker of this constitution was the most treasonable individual in the history of this country. Kujaribu kupora katiba ya Kenya, to bastardize the constitution of Kenya, to amend it in a manner ambayo italeta a dictatorship, to institutionalize ethnicity is below what we expected of anybody who calls himself a reformer. And these people, hawa watu ya ODM na wengine, cannot hide away from that fact. Na sisi kama Hustler Nation, vuguvugu letu liliundwa kwa mambo mawili. Liliundwa kwa kulinda katiba na Wakenya na kugeuza muundo msingi wa uchumi wa Kenya.
To the Bonita Media community and family, fellow Kenyans, we have a project here. Actually, it's a very painful story that I will request all of us, if you're watching and you are willing to help, I would like us to come together to at least help this family. They really need help. They've been struggling. They've been in pain for a very long time.
Sasa yale napitia ni huyu mtoto wangu, huyu mkubwa.
Ndiye first born, eh?
Eh, ako na watoto wawili. Lakini hajifanyiangi chochote, ni kuanguka tu. Na saizi hata saa hii vile tunasikianga hawa wanaume pia ni wa kudanganya watu. Ako na katoto saizi kachanga.
Mtoto mdogo.
Kabisa, kama miezi. Na unaona huyo mtoto hakuna kitu anaweza mfanyia. Hata umwache hapa kwa nyumba, hawezi akapea mtoto chakula, juu ana shake shake nini?
Mwili.
Mwili. Utamuona na ako na maalama, unaweza sema ni pombe anakunywanga na si pombe. Ni kuumia umia huyu mkubwa sasa, mama mtoto. Sasa unaona nisipokuwa karibu naweza pata mambo ingine. So huyu mtoto naye mdogo hakai chini na miezi imefika ya kukaa. Akakai chini katoto kake. Hata pia nako unaona tu kana shake shake nini kichwa.
Ako weak, eh?
Eh, ako weak sana.
Now, I don't want us to talk too much about this, fellow Kenyans. I'm just requesting that let us stand with this family. We find a way of standing with, supporting this family. Your 50 bob, your 100 shillings, your 200 shillings will really be enough, because according to me, I think the best thing to do is to find a way on how we can take this child, this lady, back to the health center. At least aende akafanyiwe checkup every now and then, because she's supposed to be going for this checkup thrice a month because of that condition that she is in. You see, akiwa kwa hiyo condition, it's very difficult even to take care of the child. Na umesikia mamake anasema ya kwamba mamake hawezi akatoka nje, kwa sababu akitoka kidogo hivi akirudi, pengine huyu msichana ameanguka, kwa sababu nimekuambia kuna ugonjwa wa kuanguka, pengine ameanguka, na akianguka basi mambo inaweza kuharibika, hata anaweza kaua mtoto. So first things first, I think what we can do is let us just come together, we support this family, tuhakikishe kwamba huyu msichana ameenda hospitali na amepata matibabu yale ambayo amekuwa akiyapata kila mara tatu kwa mwezi. I did what I could because they didn't even have food. Nimewafanyia shopping kidogo pale kwa kile ambacho nilikuwa nacho. Nikawapa kile cash kidogo, alafu pia nikamnunulia dawa ambazo zinaweza zikamsustain for the time being. So I'm just requesting you guys, That we come together, we support this lady. At least kama tunaweza mkamsupport, hiyo health condition yake ndio imeniuma sana. And then unasikia kwamba mamake pia ana ugonjwa, ako positive. So it becomes stressful. Na pia umejua hiyo pressure pia inaweza panda. So kama tunaweza pata tu watu, mtu aseme kwamba, "Boni, mimi niko na 1000 hapa, wacha nikutumie." 1000, 2000, 5000, 10,000, 500 tu, 100, 200, hata shilingi 50, najua itafanya kazi kubwa sana kuhakikisha kwamba huyu msichana pamoja na mtoto wake wako kwa hali nzuri. You know, the hand that giveth is the hand that receiveth. That is normally my norm. That is what I normally say, that ukipeana kwa roho ulio wazi, nawe pia utabarikiwa. We are not forcing. I know saa hizi mambo imekuwa ngumu, hali ni ngumu kwa kila mmoja, lakini tukija wote pamoja tuhakikishe kwamba tumesaidia hao watu, pengine Maulana anaweza kasikia maombi yetu. You never know where the blessing is going to come from. Just use the number on the screen, and then I know that all is going to be well. And you know what is funny is that those are the kind of people that are around William Ruto. Hao ndio baadhi ya watu ambao wamemzunguka William Samoei Ruto. People who are so much, you know, right now is when I'm realizing that these guys are so much tribalistic. Leave alone, achana na ile ya Gachagua. Gachagua is not tribalistic. Tuseme tu kweli. Rigathi Gachagua is not tribalistic. These guys are so much tribalistic and they're really deep into it. Like, literally whatever they are saying, when you hear them speaking, whatever they are saying cannot even, like, hata isaidii. Ukijaribu kusikia jinsi vitu ambao watu wanaongea, unajiuliza, "Hii sasa inatusaidia na nini?" No, literally, how does this one help? Because, okay, Raila, unasema vizuri ya kwamba Raila hakusaidia hii nchi. Raila was a traitor. Who are you? Let's try to look at the late Raila Odinga, what he achieved and what you have achieved in politics. We talk about politics, political mileage and all that. Are you the same? I think, I'm sorry to say this, but what Raila Odinga achieved and is late, hata upewe miaka kumi na ngapi, hata upewe miaka 100, you will not achieve. If these politicians really think that the achievement of Raila Odinga is something that can be swept away and people can forget about, I don't think if it's very easy. Look at this freedom that we are now, it came from where? Look at the devolution, it came from where? Sometimes let's always be realistic, guys. Tusianze tu kuongea kwa sababu tunaongea, ama mtu asianze tu kuongea kwa sababu anaongea because anataka kutrend. Now you think you feel like the only way that you can trend is by insulting others, even the late. You bring even the names of those who died into the picture because you want people to, you want to. It is very wrong and very dangerous. You understand? The second thing that I want us to talk about is William Ruto. You know, William Ruto has a very funny and very dangerous game. And this is a game. Leta shida. Ukishaleta shida, wacha hii shida ikue, ikue kidogo, alafu uje na suluhisho la kutatua lile shida ambalo wewe mwenyewe ndio umeleta. For instance, increase the price of fuel. After increasing the price of fuel, acha watu wauane, acha watu wapigane, wacha waende protest. We toroka, enda nje ya nchi. Alafu ukirudi, fanya kitu kitu tu, play a hero and then reduce the price of fuel. Because this is what has happened. This is what William Ruto has literally done. Today he had a meeting with the matatu owners and those people who are leading. And this is what he said, that President Ruto orders another 10 shillings reduction in diesel price with the new Nairobi pump price dropping to 222.92 from June 14th. From when? June. Imagine hata si sahi, from June 14th. Lakini amepunguza. And then unakuja unapata kwamba wale watu ambao walikuwa mgomo, walikuwa wanasukuma sana mambo na mgomo, hao hao ndio wanakubali, wanasema kwamba Singapore na William Ruto ni kitu kimoja hivi. William Ruto lazima tuende naye Singapore. The journey to Singapore is real because William Ruto have decided to reduce the price of diesel and reduce the price of fuel. So hapo William Ruto ameplay a hero. Those who don't understand or those who think that William Ruto is stupid, have fallen into the trap. And those who knows, okay, those who feel like William Ruto is wise have fallen into the trap. But those who know very well that William Ruto is just playing cards, hawezi wakaingia kwa trap. You know, after studying this guy's movement and the way he operates, the way he does things for a very long time, for quite some time, I've come to realize something, that William Ruto knows how to play with the minds of people. And if you are smart upstairs, hakuna jinsi ambavyo anaweza akakupata. Do you know why it is very difficult for William Ruto to tame Gen Zs? Now, it is difficult for William Ruto to tame Gen Zs because he doesn't really understand how Gen Zs operate. Who is their leader? Okay, whom can he bring on board to discuss matters the Gen Zs? Unaona watu wanaibuka tu sijui watu kama Alionya, Kasmuel. Those are not real Gen Zs. Those are people who are after their own interest. So wakikuja into the picture, they are like, oh, William Ruto is like, no. And then William Ruto anashindwa, kwani hao watu, why can't I get the real Gen Zs leaders? Ndio maana watu kama hata kina Morara wakati ambapo walikuja, nobody bothered. Nobody bothered. You understand? So in short, what I'm trying to say is, William Ruto is really trying so hard to make sure that he plays a hero so that hata baadaye akisema, unaona mafuta ilikuwa pesa fulani. Sasa mnasema vizuri kwamba shida hata si Kenya. Shida ni kwenye huko penye mafuta inatoka. And then hapa Kenya wanasema kwamba unapunguza bei ya mafuta. Are you really serious? Let us say the truth. Gladys Boss Shollei is saying that the problem is not William Ruto, the problem is parliament, taxation. Now, wengine wana blame, wanasema mbona taxation, wengine wanasema kwamba sijui bei ya mafuta, sijui mafuta, sijui juu ya vita. William Ruto anakuja hapa anapunguza bei ya mafuta. So which is which? Eh? Which is which? Can somebody make me understand? Which is which? Which part of this issue of fuel are we supposed to trust? Are we supposed to trust taxation? Are we supposed to trust William Ruto? Are we supposed to trust war in the Middle East and in the East? Another thing that is so funny is that, you know, there is this issue that the NTSA wanted to ban the issue of matatu graffiti, graphics, whereby unapata kwamba gari imepigwa graphics. William Ruto ameban hiyo kitu. Na William Ruto is saying that President Ruto directs NTSA to halt its ban and subsequent crackdown on matatus graffiti. Do you know why William Ruto have decided to do that? Because of his son, George Ruto. Ukijaribu kuangalia magari za George Ruto zote, Mood and all that, zote zimepigwa graphics. So it's not like William Ruto is trying to defend Kenyans. He's trying to defend his son's business. Umejua wanasiasa wako very funny. If you just sit down and try to look at the way these guys operate, you'll come to understand a lot of things. So literally, William Ruto hajaban hii kitu because of other Kenyans. Ameban because his son is also involved in it. And of course, what your family or your sons or maybe your daughter is involved in, you have to find a way of defending it. And that is exactly what's going on. So Ruto is banning this thing, is telling NTSA to ban this issue, to halt this ban because he knows very well that his son is going to be affected. Anyway, that is just my opinion, that is my thought. Let me also know what you think in the comment section, but don't forget to tell me where you're watching this video from and also how this video is reaching you. And also, please don't forget to click the subscribe button. Let's meet in the next video if it's possible.